Kwamba mimi na kasoro gani? Eh?
Ndio mama, nakusikiliza.
Najua mimi nataka nisafiri kidogo.
Ah. Sawa sawa. Na mimi kama nilivyokuambia kwamba mimi nataka nihame hapa kulingana na kwamba naona sitoweza kuendelea tena kulipa kodi, kwa sababu naona kabisa ni kipato changu na kodi ninayolipa, kodi ni kubwa sana na kipato changu ni kidogo. Kwa ina maana nategemea hivi karibuni nihame nikukabidhi chumba kama nilivyokuambia mama.
Kwa hiyo ndio maana naona mimi mara nyingi nasafiri, kuna kitu humu ndani sipati. Ulishawahi kuniona naingiza humu ndani mwanaume?
Hapana, sijawahi kuona.
Kwa hiyo inabidi jiongeze. Kwa hiyo tukikaa sawa, hata kodi utakaa bure humu ndani. Wewe usichokielewa kitu gani wewe? Usichokielewa kitu gani jamani? Kwamba mimi na kasoro gani? Eh? Kasoro gani jamani?
Mama mwenye nyumba, kasoro huna.
Eh.
Lakini sasa mbona inakuwa haraka hivyo?
Mimi sina kipengele jamani. Wewe ungekubali utakaa bure, hamna shida.
Kwa maana umenyooka.
Eh, nimenyoka, mimi sina kipengele chochote.
Naona.
Eh.
Kwa maana unanihakikishia kwamba nikiwa na wewe humu nitaishi bure kule.
Bure kabisa. Hata usijali, hamna mtu mwingine anakuja kuomba kodi, hayupo.
Kweli. Basi sawa mama, mimi ngoja nikajipange basi.
Naendaje kujipanga bwana? Mimi mwenyewe na hamna wewe pia. Basi nikupe hata kimoja.
Kwa sasa hivi sijajipanga.
Sasa unajipangaje jamani?
Ujue wewe ni mtu mzima, kwa inabidi lazima nitumie mambo fulani hivi nihakikishe unafika kileleni. Kweli mama, naomba tu unielewe, mimi nikajipange.
Hamna bwana, njoo nikupe hata kimoja alafu ndo uende.
Sasa kweli mama, nitakufikisha kweli mama mwenye nyumba?
Eh, utanifikisha.
Kweli?
Eh. Ah, utanifikisha baby.
Jamani, sasa hivi tu nimeshakuwa baby.
Eh, kwani
Ila nikiangalia we ni vitu vyangu mama mwenye nyumba.
Ndiyo, naona. Kumbe unajua. Unajua.
Kweli.
Eh.
Na hii kazi yake nini mama mwenye nyumba?
Kazi ya kupika wewe.
Eh?
Mm.
Eh. Aya basi bana.